Yeah, mtu akifanya makosa, makosa ndio inaonekananga, lakini mazuri ya mtu ionekanangi. Mbona mazuri inakuanga tu kidogo sana ionekane, lakini mabaya inaonekananga mostly. How comes? So mi nasemanga hivi, kama mtu amekufanyia poa ama mtu amefanya kitu mzuri, unafaa unamcongrat, unamwambia ai, hapo umefanya fiti, congrat, una get? Lakini sio ati mtu tu akifanya tu mabaya unaonanga tu maubaya maubaya. Usipende kuwa mtu akuonanga tu maubaya peke yake. Sometimes ona hata mpaka mazuri, unaona? Ona mazuri, appreciate mtu, hapo umefanya fiti. Hiyo siku nyingine kama mfanya makosa, mwambie tu hapo wenyewe, hapo hujafanya fiti, sawa? That's why nyinyi mnaogopanga kuambia mtu kweli. Msiogopange kuambia mtu kweli. Mtu hata kama ni beshte wako wa damu aje, mwambie ukweli. Usiogopa kuambia mtu ati juu ni beshte wako wa damu ukose kumwambia ukweli. Mwambie tu ukweli ajue. Juu haina haja apotee, unaona? Haina haja apotee. Wewe kiroho yako unajua amefanya vibaya hata kama ni beshte yako, sawa? Yeah. Lakini wewe unamguide. Kwa nini una guide mtu na unaona tu yenyewe hajafanya poa? Unamwambia tu come kando kidogo tu nikuongeleshe hapo. Hapo hujafanya fiti kwa hivi na hivi. Hivyo ndio inafaa kuwa, lakini si ati ushinde mtu amfanya makosa, makosa tu ndio unaona, makosa ndio unaona, mazuri yake huoni, mambo yenye anafanya fiti hauoni. Hapana, hiyo si poa, msikuwe hivyo, sawa? Sometimes ukiona mtu anafanya mazuri, mu appreciate, muite mwambie, hapo umefanya fiti, hapo uko sawa. Sawa. Hapana tuona mabaya peke yake. Angalia hata mpaka mazuri ya mtu. Si kila mtu ni mbaya na si kila mtu atakuwa mbaya siku zote, unaona? Mtu anaweza kuwa mistake inakuwa, hakuna mtu perfect, hakuna mtu perfect. Lakini unafaa tu kuangalia tu uzuri wake hata kama ni kadogo tu, mu appreciate. Juu ukimu appreciate hivi next time atakuwa ako fiti na atakuwa anajua kitu yenye anafanya na anajua hata wahi kugo, anajua wewe ni mtu una gani, una get? Hivyo sasa, hivyo ndio inafaa kuwa. Next time subscribe ukipenda.